Kitanda kikubwa nashindwa kulala mi peke yangu. Nikitazama shuka magodoro yote karibu yangu. Kingekuja hata kivuli mapema tu kije kinipe pole.
Hata kwa nani kama sio Mungu. Keep it. We're about to get in the studio right now and we want to see.
Expectations labda itatoka lini ngoma?
Hmm?
Expectations labda unategemea.
Bro, ni shakwambia ndo project yangu ya kwanza. Yaani hapa akiua
Sawa, ya kwanza inawezekana ikawa mwezi wa 6 kwa sababu mwezi wa 12 umeacha kazi. Inawezekana ikawa mwezi wa 6.
mimi nimeachia wimbo mwezi wa 12. Unaitwaje? Una viewers wangapi?
Kwa level iliyokuwepo ya usanii sasa hivi ni kubwa sana. Tukizungumzia labda fikra za collab kwa haraka haraka, tukifikiria Harmonize akitaka collab basi atatafuta msanii mwenzake mkubwa, msanii mkubwa labda zaidi yake, au atataka kwenda mbele kimataifa zaidi. Lakini naona umeweza kutumia platform yako ya mtandao wa kijamii wa Instagram tu kumpata msanii ambaye ni chipukizi, umeelewa, bado hajafika sehemu ambayo labda hata Watanzania wengi wakamfahamu. Nataka kufahamu hii courage ya kutaka kufanya hivi imetoka wapi? Idea labda ulifikiria nini hasa ukaamua kufanya collab, uamua kufanya collab na msanii chipukizi?
Kiukweli sikupanga kwamba nifanye collab na msanii chipukizi. Na I was just confused kwa sababu wimbo nimetengeneza, lakini kile nikisikia, yani kuna part nazisikia naona kabisa kwamba da, kiimba msanii wa kike hapa itameleza. So nilikuwa nawaza, of course mimi na urafiki na wasanii wa kike wengi sana Tanzania, lakini hata nje akina Emialade, sio akina Tiwa, sio akina nani nani, sio Uganda akina Spice Diana, sio akina Shiba, hapa ndani sio akina Nandy, sio akina Ruby, akina Maua Sama nishafanya naye nyimbo, Nandy nimefanya naye, akina Rina, umeona. Wasanii wengi nafahamiana nao na wote ni mimi ni shabiki yao mkubwa, akina Mimi Mars, umeona. Mimi Mars kasha kushiriki katika video yangu, so which is tuna communicate. Umeona. So ndoto yangu haikuwa kufanya collaboration na msanii mchanga, kwa sababu nilikuwa yani ukisema kwamba lengo lako kufanya na msanii mchanga na mama umemuona wapi? So nilipo post vile kuna mtu akanitag nitumie video WhatsApp. Mimi mara nyingi sana huwa nasomaga sana WhatsApp video, nafungua naangalia. Nilipoona video akanaimba wimbo wa Aslay nadhani. Nikavutia namna anavyoimba, anavyonata, sauti yake anaweza kupanda. Yani unajua kuna mtu anaweza akafanya cover afu akawa na kucorrect kuna baadhi ya sehemu ulioimba. Yaani kwamba hapa ungebonya hivi ingekuwa ni hatari, umeona? Hiyo ndo cover. Ndo maana halisi ya cover. So nikaipost ile video, nikaona nilipost mwanzo wakati napost kiukweli nilivutia jinsi anavyoimba, lakini nilipost kuona kwamba yo bwana mnamuonaje huyu? Hata nilipopost kuna mtu akatag account yake. Nilipoingia kwenye account yake ya Instagram nikapitia like jinsi anavyoimba, umeona nyimbo za watu cover, lakini mnaona anaimba mitaani, umeona anaimba live mitaani hivi, kuna keyboard hivi, jamaa anampigia keyboard anaimba, nikaona ah, huyu dada ana kitu. Lakini pia nikakutana na hilo, nikagundua kwamba tatizo la miguu. Umeona? So mimi nikasema kabisa kwamba before I became Harmonize, kabla sija Harmonize I was nobody. Hamna mtu ambaye alikuwa ananijua. Nilikuwa na matatizo yangu mengine mengi tu ambayo yenda hakubahatika kuyaona, labda alikuwa ni makubwa zaidi. Lakini nikaweza kuwa hapa nilipo kwa uwezo wa Mungu na mapenzi ya watu, lakini pia nilisaidiwa pia. Umeona? So nikaona kabisa kwamba huyu ana matatizo ya miguu, lakini ina maana mimi nikisema nisikione kipaji chake kwa jicho la tatu kwa sababu ana matatizo ya miguu, like kwangu mimi it doesn't sound good. Yani haipo sawa, naona kama sio, yani sio ubinadamu. So nikaona kabisa nikamshirikisha bosi Jembe, nikaona kuna dada anajua kuimba sana, afu wimbo wangu mimi nataka mwanamke, tatizo lake la miguu tunafanyaje? Akasema tatizo mbona linapona. Tatizo mbona linapona. Alafu akasema afu mwenyewe ana confidence, mbona yuko fresh, ana post kwenye mitandao ya kijamii, yani anajiamini kwamba mimi na kipaji lakini na haya matatizo. Na tatizo linawezekana kabisa, likishindikana hapa basi hata India inawezekana. Wewe muite tufanye naye nyimbo. Kama kweli umependa jinsi anavyoimba, muite tufanye naye nyimbo, shughuli ishe. Swala la kutibiwa atatibiwa. Umeona? Na Watanzania hawezi kushindwa kumsupport eti kisa na matatizo ya miguu. Yaani ukiona mtu atashindwa kumsupport, atashindwa kufocus na kuangalia kipaji chake eti kisa na matatizo ya miguu, basi atakuwa anakosoa kazi ya Mungu. Ushaelewa? So aliponiambia hivyo Boss Jembe kikweli alinipa knowledge, lakini pia nikashirikisha mameneja zangu wengine, Akina Mjerumani Beauty Mchopa akaniambia yo, kama unapenda anavyoimba sio tunakubali na kipaji. Fanya naye ngoma. Huwezi jua kufanya naye ngoma itamfungulia milango gani. Hivi kesho na kesho kutwa wewe ukifanya naye ngoma afu akaonekana akapata watu lesi, hata lesi usipomsign, lakini akipata watu akaona kabisa. Unajua kuna NGOs watamuona, umeona? Kuna makampuni ambayo wanashughulika nayo mambo ya matibabu watamuona kirahisi, watamtibu. Akichukua picha yake ya zamani akiona hivi, akiangalia na atakavyokuwa at the time, atamshukuru Mungu, atakapomshukuru Mungu anazidi kupata baraka zaidi. Kwa hiyo let's do it.
Pengine hii inaweza kutengeneza njia ya wewe sasa kushawishi kusaini msanii wa kike. Tunafahamu sasa hivi una Ibra, una Country Boy, una Kili Chidi. Inaweza kutengeneza njia sasa Harmonize ukatamani kuwa na msanii wa kike kwa sababu ndo wa kwanza amekuja kwenye macho yako.
Akikweli mimi namkubali Anjella na dukuduku hapa na, lakini final wangu nataka nijue atafanya nini kwenye wimbo wangu. Akifanya kitu kizuri inshallah kila kitu kinawezekana. Bro, unajua muda mwingine it's not about money. Yani sio wakati wote ni pesa. Wakati mwingine ni upendo tu, alafu kwenye upendo Mungu anabariki. Wasemaga sauti ya watu wengi ndio sauti ya Mungu. Yaani ikiwa leo country anaomba hiyo man, tufanikiwe mwanangu pale riziki. Ibra anaomba, si kile naomba, anaomba, Chidi anaomba. Dua zinaweza kuwa na nguvu kubwa kuliko hata hela. Kwa hiyo hata usishangae kuona Konde Gang hata ukiona wasanii 20, useme, mbona wasanii wapo wengi? Kila mtu ana Mungu wake, kila mtu anaomba na kila mtu anapoomba na maana riziki inaongezeka. Sio ndani ukiacha wasanii kuna watu wengi, kuna watu zaidi ya kama 35. Lakini tunakula, tunaishi, maisha yanaenda. Na siku zinaenda, tunalipa pango, maisha yanaenda. Tukipata riziki ndogo tunagawana. Ndio ile ukisikia ukipata kidogo leta nao tule. Yaani sisi tunaishi for the love.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo kikweli mimi like mpaka nimemuita nataka aimbe kwenye wimbo wangu. Hivi unajua nime appreciate na nimekubali kiasi gani uwezo wake. So swala la kusainiwa sio tatizo.
Okay.
Yeah.
Labda pia kama alivyosema Angel ana matatizo ya miguu. Sawa. Of course mitandaoni moja kati ya sehemu ambayo unaweza kuwa stressed sana kwenye jamii. Umeshamweka kwenye jamii sasa hivi. Sawa. Unapoenda kufanya kazi na atakuwa mkubwa zaidi Angel. Let's say umemwacha au hujamsaini Konde Gang, sawa? Au umekuwa naye Konde Gang. Wewe ungependa kwanza kwa sasa hivi uchukue hatua ya kumtibia kwanza, au ungehitaji kwanza ufanye naye kazi ili mwisho wa siku naye apate kujiendeleza mbele ya safari?
Yani she's a queen and she's very proud of the way she, yani alivyo yeye yuko very proud. Hiyo ndio imenifanya hata mimi ikanipa confidence kwamba I wanna work with you. Kwa sababu anajua kabisa mimi na matatizo ya miguu, lakini she's a proud, ataenza content zake anaweka kwenye mitandao ya kijamii, na naamini moyoni mwake anasema kwamba mtu ambaye hatokubali kipaji changu au hata support kwa sababu na matatizo ya miguu, ina maana anakosoa kazi ya Mungu.
Okay.
And that's what I believe.
What's your plan kuhusiana na swala zima la mitandao ya kijamii kufanya awe sawa sasa? Maana wewe umezoea kutukanwa, kufanya nini yeye.
Yeye mpaka ana post, anajirekodi ana post. Na sio kwamba anajirekodi anajificha, labda alirekodi tu uso kifua, no, alirekodi like that, that's me. Yani hiyo that's me ndio imenifanya mimi nipe nguvu. Na trust me, swala lake linawezekana kutibika. Yani hata sipokuwa signed, lakini swala lake la kutibika litatibika kwa sababu nilivyokuambia meneja yangu Jembe ni daktari by professional kabisa. Amesema hilo swala linawezekana kabisa kutibika. Umeona? Lakini mimi sitaki inaonekane kwamba mimi nikisema kwamba nataka nikutibie kwanza ndo nifanye naye ngoma, nitakuwa nimembagua. Nataka tufanye kazi hivi hivi, hapo swala la kutibika ndo lije. Yaani nitakuwa nimekosoa maumbile ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Labda mawili matatu unaweza kupata kutoka kwa Angel mwenyewe tumuulize maswali kidogo hapo.
Mtamstress bana, hajazoea waandishi wa habari.
Eti